Taasisi ya Kusaidia Sekta Binafsi ya Kilimo PASS Trust jana imezindua kampeni ya Kijanisha Maisha na wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo mkoani Singida kwa lengo la kuhamasisha uzalishaji unaozingatia ukuaji wa kijani shirikishi ili kuongeza tija katika sekta ya kilimo. Mkutano uliofanyika katika ukumbi wa Social Training Center mkoani Singida ulijadili njia za kuharakisha na kuimarisha maendeleo endelevu ya kiuchumi kwa kutilia mkazo ajenda ya ukuaji wa kijani shirikishi kwa kilimo kitakachotosheleza mahitaji ya kujikimu kibiashara na kuhakikisha usalama wa chakula cha uhakika na kilimo stahimilivu. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo katika mkutano huo, meneja wa maendeleo ya biashara wa PASS Trust Herman Bashiri amesema PASS Trust ina mchango mkubwa katika kuchochea na kuwezesha ukuaji wa kilimo nchini Tanzania, ikitoa kipaumbele kwa vijana na wanawake ambao wanaweza kuwapa dhamana ya mikopo na huduma za maendeleo ya kibiashara ili kufikia malengo yao.
Katika hafla hii muhimu ambayo inalenga kuchochea ukuaji wa mazingira na kilimo kwa ujumla katika swala zima la utunzaji wa mazingira. PASS Trust ni taasisi ambayo imeanzishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Denmark kupitia ubalozi wake uliopo hapa nchini Tanzania, na imeanzishwa mwaka 2000 na mpaka sasa imefikisha miaka 23. PASS Trust ni taasisi ambayo inashughulika na kuchochea maendeleo ya kilimo biashara katika mnyororo mzima wa thamani ya kilimo, ikiwepo kilimo chenyewe, ufugaji, uvuvi pamoja na mazao ya misitu. Na tunafanya kazi na wadau mbalimbali katika sekta za kibenki na sekta tofauti tofauti zilizoko kwenye mnyororo mzima wa kilimo, ufugaji, mazingira pamoja na uvuvi. Tangu kuanzishwa kwake tumefanikiwa, tangu kuanzishwa kwa taasisi ya PASS Trust tumefanikiwa kujishughulisha na kudhamini miradi ya kilimo na mnyororo wake mzima, lakini pamoja na kuandaa miradi ya biashara kwenye mnyororo mzima wa kilimo, na mpaka sasa tumeweza kuandaa miradi ya biashara zaidi ya 66,000 ambapo tumetoa mikopo zaidi ya trilioni 1.3. Tumedhamini mikopo zaidi ya trilioni 1.3 kupitia benki zetu wa shirika, na katika kufanya hilo tumefanikiwa kutengeneza ajira zaidi ya milioni 2,700,000, lakini na wanufaika zaidi ya milioni 3,400,000. Katika wanufaika hao 51% wakiwa ni wanawake. PASS Trust ni taasisi ambayo ni mojawapo ya mfuko ambao iko kwenye Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kama NEC, na tunajishughulisha kwa ujumla kuanzia wajasiriamali wadogo walio kwenye mnyororo wa kilimo, wakati pamoja na wakubwa, akiwa ni mkulima mmoja mmoja, ikiwa katika ni vikundi, ikiwa katika ni kampuni au ikiwa ni katika asasi katika mnyororo mzima wa kilimo. Aidha, katika kutanua wigo wa huduma zetu, tunacho kituo atamizi cha vijana ambapo wanajifunza mafunzo ya kilimo kwa vitendo, ambacho tunavyo vituo viwili, kimoja kiko Morogoro pale SUA, lakini kingine kiko Dodoma pale Kongwa. Na katika huduma zetu pia tunaweza kutoa dhamana ya mikopo kuanzia 20% hadi 80%, lakini hususan 20% hadi 60% kwa miradi yote ya kawaida ambayo kwenye mnyororo wa kilimo, lakini kipaumbele kikiwa ni hadi 80% katika miradi ambayo wanashughulika wanawake pamoja na vijana. Lakini pia tuna kipaumbele maalum kama tulivyoona kampeni yetu ya leo ikiwa na ujumbe wetu ni Kijanisha Maisha. Kijanisha Maisha ni kampeni maalum ambayo PASS Trust imeanzisha mwaka huu, ikiwa ni mojawapo ya kuchochea kilimo ambacho kinatunza mazingira. Aidha, katika kuongeza wigo wetu mwingine wa huduma zetu, tunayo kampuni tanzu ya PASS Leasing ambayo inajihusisha na kukopesha vifaa vya au vitendea kazi katika mnyororo wa kilimo, ikiwepo ni matrekta, pawatila, vifaa vya umwagiliaji, vifaa vya umeme ikiwepo kama sola, ambapo mkulima au Mjasiriamali ambaye kwenye mnyororo wa kilimo ataweza kuchangia 20%, lakini ataweza kukopeshwa 80% ya hicho kifaa na kuweza kukitumia katika kuongeza tija katika mradi wake wa kilimo, ambapo pia haitahitajika dhamana yoyote isipokuwa hicho kifaa ambacho amekopeshwa ndio kitatumika dhamana pekee. Aidha, katika kufanya kazi kwetu, kama nilivyosema, tunafanya kazi na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za kifedha, na mpaka sasa tunafanya kazi na benki zaidi ya 14. Kama tunavyojua kwamba Tanzania kuna benki zaidi ya 45, lakini mpaka sasa tumeweza kuingia ubia na benki 14 hapa nchini Tanzania, zikiwepo benki zote kubwa na nyingine ndogo ndogo, kuwepo CRDB, benki ya CRDB, tuna benki ya kilimo, tuna Tanzania Commercial Bank, tuna benki ya NMB, tuna benki ya Equity, tuna benki ya NBC, tuna benki ya Access, tuna benki ya Azania, tuna benki ya Mkombozi, tuna benki ya Amana pamoja na benki nyingine ambazo ziko hapa nchini Tanzania, na tunaendelea kuongeza wigo kuhakikisha benki zote tunaingia nazo ubia. Na kwa ujumla katika hizo benki ambazo tumefanya nazo kazi tumeweza kudhamini zaidi ya 20% ya mikopo yote ambayo imetolewa na hizo benki ambazo tunaubia nazo, benki 14.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba ametoa pongezi kwa PASS Trust juu ya kuja na mpango wa kukuza uchumi kupitia ajenda ya ukuaji wa kijani shirikishi, akisema ni njia bora ya kuchochea kilimo endelevu.
Aidha, nawapongezeni tena kwa kuja na ubunifu huu wa kuhamasisha mageuzi ya kilimo chetu kiendane na sera ya uhifadhi wa mazingira kupitia mradi huu wa ukuaji wa kijani shirikishi hapa Singida, yaani Inclusive Green Growth. Kwa hakika malengo yenu ni mazuri sana na ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwani siku zote amekuwa akisisitiza tujali mazingira yetu kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Toka mkoani Singida, jina langu ni Robert Onesmo.